Ndege wafananao hulala mti mmoja. Wewe na sisi tunafanana, na ndio maana mara zote umekuwa nasi kwenye kipindi hiki kila Jumanne kwenye muda na wakati kama huu, na hiyo ni sawa na kusema popo mbili zavuka mto, na wala sio tabu kwako kusema bigiji kwa karanga hizi za kunogesha ubongo wako. Bila shaka haujambo mtazamaji, huyu ni yule yule rafiki yako bora FGA TV ambaye leo amekuja tena na habari motomoto kutoka ndani ya Fountain Gate Academy. Yapo mengi ya kukujuza na ukajuzika. Najua unafahamu ligi imesimama, lakini haufahamu kinachoendelea ndani ya Fountain Gate FC. Je, wewe ni yule mwenye maswali mengi kuhusu wapi alipo Robert Matano? Majibu yake tunayo. Kuhusu vita ni vita mura kati ya Fountain Gate Princess na Bunda Queens. Je, unajua kilichopo nyuma ya ushindi wa wenyeji kule Musoma? Jarada lake tunalo. Wababe wa ligi ya vijana hatua ya makundi FGAFC Under 20 walikuwa na darasa jepesi kwa vijana wa Babati wikendi iliyopita. Kuhusu Fountain Gate Sports, mwendo ni ule ule, ni ushindi tu, na utayapata yaliyo bora kuhusu Fountain Gate Schools, bila kusahau ushirikiano wa Fountain Gate Academy na JKU Sports Club ya Zanzibar. Ewe nahodha, shusha tanga, pepo zimechechemaa, na nyinyi abiria pigeni mbizi mnavyoweza, chombo kimeshachota maji. Haya ndiyo mashairi yanayoimbwa sana kwa sasa kwenye vichwa vya wachezaji wa timu zetu. Hiyo ni kutokana na nafasi tulizopo, na katika kuhakikisha kuwa wachezaji wanapiga mbizi ili kufika ng'ambo salama, management ya Fountain Gate FC imeamua kumpa jukumu la kuingia kwenye benchi la ufundi moja kwa moja aliyekuwa mshauri wa benchi hilo na msimamizi wa mambo ya saikolojia Khalid Adam. Khalid Adam atashirikiana na kocha msaidizi Amri Said Jumaa au Stam kulisimamia benchi letu la ufundi hadi pale kocha Robert Matano afya yake itakapotengemaa. Viongozi wetu walimpa kocha Matano ruhusa ya muda mrefu ya kurejea kwao nchini Kenya kwa ajili ya matibabu zaidi ya matatizo ya kiafya ambayo yamekuwa yakimzonga mara kwa mara tangu alipojiunga na timu yetu. Hiyo ni kusema kwamba huenda kocha Matano aliyedumu kwenye timu kwa takribani miezi 4 huenda akakosekana kwenye timu yetu hadi mwisho wa msimu huu. Hapakuwa na muda wa kupoteza tena. Kocha Khalid Adam akashika hatamu na kuanza kazi haraka ya kukiandaa kikosi chetu kuingiza mifumo yake kwenye timu yetu. Hatua hiyo ilikuja mara baada ya utambulisho mfupi uliofanyika kwenye uwanja wetu wa mazoezi Singe Sekondari. Kilichofuata baada ya utambulisho huo, kazi ya kuanza kusaka pumzi mpya chini ya utawala wa kocha mpya ulianza kwa haraka, na kila mchezaji alikuwa akifanya kila kitu ili kuwa sawa. Kwa kuwa muda sio rafiki tena na mbele yetu kuna kazi kubwa ya dakika 270 sawa na mechi tatu za kupigana na kuhakikisha chombo kinafika nchi kavu salama. Timu imekuwa ikifanya mazoezi kila siku kwa angalau masaa mawili mpaka mawili na nusu. Tangu tumefika kwenye mkoa wa Manyara na mji wa Babati, upendo wa watu wa hapa umekuwa mkubwa sana kwa timu yetu. Wapo vijana na watu wazima tunaishi nao kama ndugu. Mwishoni mwa wiki iliyopita, mmoja wa mashabiki wetu wa damu ambaye alikuwa na mahusiano mazuri na wachezaji wetu, Joseph Bura Bombo, alifariki kwa ajali ya kugongwa na gari aina ya Fuso kwenye eneo la stendi ya zamani ya Babati. Akiwa kwenye mihangaiko yake ya udereva wa bodaboda, Joseph ambaye alifariki akiwa na miaka 20, kifo chake kiliwagusa wachezaji wetu na kuona ipo haja ya kufunga safari ya kwenda kushiriki mazishi yake kwenye kijiji cha Andabego, kilomita takribani 60 kutoka Babati mjini. Safari ilianza mara baada ya swala ya Ijumaa kukitafuta kijiji cha Sigino na baadaye Andabego. Haikuwa safari nyepesi hata kidogo. Hiyo ni kutokana na miundombinu ya barabara ya Sigino kutokuwa rafiki sana, kwani sehemu kubwa ilitawaliwa na milima na mabonde makubwa. Kisichoridhiki hakiliki ndicho kilichotokea kwenye safari yetu, kwani baada ya mwendo wa takribani nusu saa basi letu lilifika kwenye eneo ambalo lisingeweza kuendelea na safari kutokana na ubovu wa barabara. Lakini kubwa, barabara hiyo kutomudu basi letu kubwa kuweza kupita. Wachezaji wakashuka na mijadala ikawa ni mingi kuona ni namna gani hazma ya kwenda kumzika Joseph inatimia. Mbaya zaidi, kwenye eneo ambalo basi liliishia hadi kufika Andabego kwenye mazishi.
Ni mwendo wa saa moja kwa mguu na usafiri wa pikipiki mtu mmoja nauli ilikuwa ni shilingi 5,000. Na kwenye eneo hilo pikipiki ilikuwa ni moja tu. Wapo waliosema fulani na fulani wachukue pikipiki wakatuwakilishe, na wapo waliosema nia yetu ya kwenda kumzika Joseph imeonekana ni Mungu atatuweka kwenye hesabu zake za kuwa tuliitikia wito wa kwenda kumsitiri mwenzetu. Amos Kadikilo ambaye ni nahodha wa timu hiyo, yeye alikuwa na wazo la kurejea kambini baada ya safari kushindikana na wao kama wachezaji kufanya utaratibu wa rambirambi zitakazotumwa kwa wafiwa. Baada ya mvutano wa muda mrefu kidogo, hatimaye Shafik Batambuzi alibeba jukumu la kupanda pikipiki na mmoja wa wenyeji na kwenda Andabego kwenye mazishi, na alifika kwenye eneo la tukio watu wakiwa tayari wapo kwenye hatua za mwishoni kwenye kuuzika mwili wa marehemu Joseph.
Wacha mimi niende na huyu jamaa wetu wa pikipiki. Ule jamaa mwenye amefariki ni jamaa amekuwa pale kambini ambaye amekuwa anatusaidia, tunamtuma moja mbili. Hata kama gari imeshindwa kupita, awacha mimi niende pale nirudi tu na pikipiki niwakilishe timu na huyu jamaa mwenyewe wa pikipiki. Sawa. Enda na huyu.
Baada ya mambo ya msiba kumalizika, siku ya pili timu ilirejea kwenye uwanja wa mazoezi kujiandaa na mechi mbili za kirafiki dhidi ya Black Stars. Mechi ya kwanza tulicheza Mei 3 kwenye uwanja wa Tanzanite Kwaraa, huku mechi nyingine tunatarajia kucheza Mei 8. Mechi hizi zililenga kutujengea hali ya utimamu kabla ya kutupa karata yetu dhidi ya JKT Tanzania Mei 13 ugenini. Singida Black Stars walikuja Babati na mchezo wetu ukachezwa majira ya saa 10 jioni. Licha ya kuwa timu ilionyesha kandanda safi, lakini haikuwa kama ambavyo tulitarajia. Black Stars walifanikiwa kushinda mabao 2-0, mabao ambayo yalipatikana mapema kwenye kipindi cha kwanza, dakika ya 5 ya mchezo na dakika ya 32. Mechi ilimalizika na focus ikahamia kwenye uwanja wa mazoezi. Kocha Khalid na makocha wenzake walitaka kujua kutoka kwa wachezaji walioonaje mchezo ule, wapi walikuwa bora na wapi walikosea hadi wakajikuta wanapoteza mchezo ule. Fountain Gate Princess walikuwa safarini mkoani Mara kwenye mji wa Musoma, ambako huko kulikuwa na mchezo muhimu baina yetu na Bunda Queens, mchezo ambao ulipigwa wikiendi iliyopita Mei 2 kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Karume. Mchezo huo ulikuwa muhimu sana kwa timu yetu, kwani nafasi ambayo tupo sio sehemu ambayo tunastahili kuwepo. Nafasi ya 10, alama 14 na michezo yetu 14 ilikuwa ni kitu kinachotuumiza sana kichwa, na ilikuwa lazima tushinde mchezo huo. Timu iliwasili salama Musoma na mechi ikachezwa kwenye hali ya ushindani mkubwa. Wachezaji walivuja sana jasho ili kuhakikisha timu inaweza kupata matokeo, lakini isivyo bahati wenyeji wakapata bao kwa mkwaju wa penati na kuwasaidia kupata alama 3 kwenye mchezo huo. Hapakuwa na muda wa kupoteza tena Musoma. Timu ilianza safari ya kurejea nyumbani Babati na tayari kwa kibarua kingine dhidi ya Mashujaa Queens kwenye mchezo ambao umepigwa leo Jumanne Tanzanite Kwaraa Stadium. Na mara baada ya timu kuwasili Babati, haraka sana ikaingia kwenye uwanja wa mazoezi kuanza maandalizi, na hapa kocha msaidizi Boniface Kiwale na nahodha Aquila Gaspar walieleza mazingira yaliyokuwa Musoma na mipango yao kuelekea katika mechi zijazo.
Kwa majina mimi naitwa Boniface Kiwale, mwalimu msaidizi wa kikosi cha timu ya Fountain Gate Princess. Juzi tulicheza mechi ya ligi ya wanawake, tulicheza na timu ya Bunda Queens, mchezo ulichezewa Musoma, lakini kwa bahati mbaya ina maana kwamba huo mchezo tulipoteza kwa kufungwa goli 1. Kimsingi ina maana kwamba mchezo ulikuwa mzuri, ina maana kwamba vijana wetu walijitahidi kushindana kwa kadri walipoweza ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo na kutoka katika hiyo nafasi ambayo inaonekana mbaya tuliokuwa nayo. Halituvunji nguvu kwa sababu tupo kwa ajili ya kushindana na iko kilichotokea ina maana kwamba kimepita. Kwa sasa hivi tupo katika maandalizi kwa ajili ya kuiandaa timu kwa ajili ya kucheza mchezo wetu wa kesho kutwa dhidi ya Mashujaa. Hali za wachezaji ina maana kwamba ziko vizuri kwa sababu tunajaribu kila baada ya mchezo tunazungumza nao Na kuambia kwamba waachane na kilichopita, tufikirie kinachokuja.
Inafikirisha sana kwa nafasi ya timu ambavyo hivyo, kwa maana ya msimamo ulivyo, lakini pia nadhani wachezaji vipo kichwani kwamba tunaenda kufanya nini tupate point. Nadhani walimu wanajua watakachoenda kututuma tufanye. Kwa wachezaji mimi na imani tutaenda kufuata maelekezo yote na kuongezea vile tunavyo, tuhakikishe tunapata point 3 tuweze kutoka kule tu, kwa maana tupo kwenye nafasi mbaya sana.